Wino wenyewe ni ule pale, nadhani mnauona. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wa Kahama kwamba Tigo tukitoa ahadi tunatekeleza, na bahati nzuri mwaka huu bahati hiyo imedondokea Kahama na imedondokea ndani ya kanda yetu ya Ziwa. Kwa hiyo tunawahamasisha muendelee kutumia Tigo Pesa na huduma nyingine za Tigo ili muweze kujishindia kama ndugu yetu Sam. Hongera sana Sam.
Kwa majina anaitwa Joseph Mutalemwa, ni mkurugenzi wa Tigo kanda ya Ziwa. Leo niko hapa Kahama kumkabidhi ndugu yetu Sam dinga lake la KISHUA ambalo ameshinda kupitia promotion yetu ya Tigo Pesa. Kama watu mnavyojua, ilikuwa ukifanya miamala ya Tigo Pesa basi unajiwekea nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali, lakini zawadi kubwa kuliko zote ilikuwepo ni ile ndinga ya KISHUA mnaiona pale ambayo imekuja Kahama. Mimi nafurahi kwa sababu mshindi wetu wa hii gari ni mwananchi wa kawaida kabisa. Watu wengi wao wanadhani promotion hizi labda kuna baadhi ya aina fulani ya watu ambao wanatakiwa kushinda, lakini kama mlivyoona Sam ni mwananchi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo kila mwananchi ana uwezo wa kushiriki kwenye promotion zetu na kushinda zawadi zetu. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi waendelee kutumia mtandao wetu wa Tigo, na mwaka huu tunaboresha mtandao wetu. Tigo Pesa itakuwa bora zaidi na Tigo Pesa ni zaidi ya pesa. Asante sana. Ile promotion ilikuwa ni ya Tanzania nzima na tulikuwa na zawadi zingine za fedha, lakini zawadi kubwa kama nilivyosema kuliko zote ilikuwa ni ile ya ndinga la KISHUA. Kwa hiyo Sam ameibuka mshindi wa Tanzania nzima, sio wa kanda ya Ziwa. Lakini mimi kwa sababu Kahama iko ndani ya kanda yangu ya Ziwa, ndio maana uliona alikabidhiwa Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa Tigo Pesa, lakini leo tumeileta nyumbani na mimi kama mkurugenzi wa kanda ya Ziwa nimekuja kukabidhi tena mbele ya wananchi wa kanda ya Ziwa ili waone kwamba hivi vitu ni vipo na mtu yoyote ana nafasi ya kushinda. Mimi nadhani wananchi wamejionea. Samu ilibidi mimi mwenyewe nilimpigia simu baada ya kuwa naye akipigiwa simu aamini kama ni mshindi, mpaka nilipomwambia bwana, mimi ni mkurugenzi wa kanda ya Ziwa, hebu fika ofisini kwetu ili tukuhakikishie kama umeshinda, na yeye ndo akaamini. Kwa hiyo hiki tunachokifanya leo hapa ni kuwaaminisha wananchi kwamba hizi promotion mwananchi yoyote ana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo Samson ni mtu ambaye Kahama wanamjua, tutaenda mpaka Kakola kwao watu wanamjua. Hajawahi kufanya kazi Tigo, hajawahi kufanya kuwa na mahusiano yote na watu wa Tigo. Mara ya kwanza kamjua meneja wa Tigo baada ya kuwa anapigiwa kwamba ameshinda hii promotion yetu, sawa.
Tigo Wakishua. Kwa majina naitwa Samson Daniel kutoka Kakola, Kahama. Mimi nimeweza kujishindia ndinga la KISHUA kupitia miamala ya Tigo Pesa. Kwa hiyo na washauri watu wote wa Kahama tuendelee kuiamini Tigo, tutumie Tigo Pesa. Mazuri yanakuja, kuna mazuri zaidi ya haya. Asanteni sana.
Bwana hana mengi ya kusema, tupige makofi mengi sana kwake.
Kwa majina naitwa Samson Daniel, mkazi wa Kahama, maeneo ya Kakola. Kwanza nilipopewa taarifa kama hiyo nilishtuka, sikuamini kama ni kweli. Kaanza kusumbuana, tukasumbuana, na mimi nachukua tu ni mambo tu ya mtandaoni, mambo kuna watu wameamua kukaa chini waanze kunisumbua. Tulisumbuana kama siku 3 hivi. Na mwingine anapigia simu naambia nipo Morogoro. Piga mwingine anamwambia nipo Kahama. Na nilikuwa nataka tujue sasa uhalisia wa hicho kitu. Baada ya siku akanipigia manager wa Tigo kanda ya Ziwa, akaniambia ese Samson, sisi tunakuona hapo ulipo. Haupo Morogoro, upo nani Kakola, maeneo fulani na umekaa na mtu fulani. Ndo nikaanza kuamini sana. Kwa hiyo nikamuuliza vipi utaratibu wa manager, akaniambia nataka uende ofisi yetu ili ukathibitishe kweli. Na kweli nikaanza safari mida ya saa 9 kuelekea nani Kahama. Nafika manager wa mkoa, manager wa Tigo mkoa wa Kahama akanipokea vizuri, akanipeleka ofisini, akaenda kunionyesha, ndo nikaamini. Kesho yake tukasafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya makabidhiano ya kitaifa.
Okay.
Baada ya kuamini nilifurahi sana. Furahi sana, lakini ndugu zangu nikaanza kuwapa taarifa, wao hawakuamini. Akasema mpaka tuone. Na hisi mpaka sasa hivi wameshaamini.
Sawa. Ulikuwa unafanya nini na nini? Experience kidogo, uzoefu, kile ambacho ulikuwa unakifanya kimepelekea ukawa mshindi wa hii promotion.
Mimi kilichopelekea kuwa mshindi ni matumizi ya Tigo Pesa. Nilikuwa nikifanya miamala kutoa na sina kitu chochote cha Tigo.
Kwa mimi ni mtu wa kawaida, wala sina ndugu anayefanya kazi Tigo.
Unawaambiaje wananchi ambao wanaamini huenda Sam kapangwa?
Mimi naambia wananchi ambao wanaamini hicho waache hizo dhana, hizo zilipendwa, zishapitwa na wakati.
Tigo. Kwa wananchi wenzangu wa Kakola, mimi napenda kuhamasisha tuendelee kuiamini Tigo na tuendelee kutumia mtandao wa Tigo. Kuna makubwa zaidi ya hapa yanakuja. Asanteni sana.